I told you not to come near me. What is this? What is this?
Shida yako ni nini? Mimi unajua mimi sijui baby, sielewi.
Get it out of here. Toka hapa sahi.
Amjui.
Ella, sasa vile tulikuwa tunaishi pamoja kwa amani.
Amjui. Nani amemfunza?
Sasa umeenda umebadilika sana Ella.
I don't care.
Mami, come here.
Listen to me. Siku hizi naongea na wazungu. I don't talk with low people like you. Look how you are dressed and you want to compare yourselves with us. Get this poor child of yours out of here. I don't want to see him.
Nikwambie bro, unajua as a man usipokuwa strong, kuna kitu inaitwa depression na depression is real.
Ni kweli.
Eh,
Juu at least hata pale airport juu ulikuwa unaona kuna kamera za nini. Si unge unge at least
si hata angekubali basi, hata ajaribu kuficha white.
Mimi siwezi kubali. Siwezi kubali nipoteze kitu kubwa, niitikie vitu zenye mimi hazininini kwa maisha by the way.
Okay, sasa
Mimi siwezi kukaa na wewe by the way, Jo, siwezi.
mm.
Na mtu wangu hawezi kaa na wewe kwa sababu mtu wangu nimemfunza life poa at least. Alafu tena nikuje nimlete kwa tena kwa shida. Baba mtoto wako na si ule mwenye alikuwa airport.
Eh?
My friend, huyu mwanamke amechanga. Si unasikia sasa? Yaani ni drama after drama.
Yani we,
Short hata ule basi ataachwa. Kwa sababu hata mimi nilimsupport. Sasa hata ule bado tu utakuja kukakaa tena na hivi akusupport, pesa zikiisha tena aende.
so in short Milly unataka kuniambia wewe kazi yako ni kuuse na kudump.
Si kazi yangu.
Hello hello guys, karibuni tena Vic TV. Na kabla tusonge mbali watu wangu, nataka mlike, mshare na msubscribe. Venye niliwaambia huko tuko airport watu wangu, hii channel unajua bado ni mpya na support yenu nitaisukuma iende mbali na isonge na isonge. Na kwenye amesha subscribe so far watu wangu, nawaambia asanteni, asanteni na tuzidi na hiyo spirit na tutaenda mbali. So watu wangu, uliona kitu ilifanyika airport. Milly alileta drama pale, na before drama ikuje, Joji alikuwa ameniita akaniambia, Vicky, nataka tukuje tufanye 1 2, wife ana land nini nini. So since Joji na relationship yetu mimi na yeye relationship haijakuwa mbaya, ilibidi niitikie mwito wa kuitwa. So mliona venye ilifanyika, Milly alileta drama pale, akaenda na mtoto, mambo ilikuwa mingi, najua mliona watu wangu. Na hii the reason tuko hapa leo ni Joe hapa hivi ameniita akaniambia, Vicky, nataka tufanye recap tujue ni kwa nini Milly alikataa stori zangu na akaenda na mtoto wangu. So haijakuwa rahisi kufanya hii story hapa leo, na juu wako hapa, nataka hao ndio waongee story ni yao kamili, tujue mambo inakuwa aje. Ni aje George? Ni aje Joe?
Poa sana mambo.
Poa sana.
Mhm, niambie.
Uko aje?
Mimi niko poa. Labda wewe za masiku.
Niko poa, kung'ang'ana tu.
Okay.
So mambo ilifanyika.
Yeah.
Na uko aje since hiyo siku?
Ah, okay, unajua mwanaume lazima ujikaze. Lazima ujikaze. So haijakuwa rahisi kwangu. Imekuwa ngumu somehow. Unajua kuwa disappointed to that extent. Si kitu nitajivunia niseme sasa ati nilibambika ama niliachwa ama nilifanywa nini.
Wacha nikaze tu short kidogo Joe.
Mhm.
Kabla tuingie into that, nataka unaona Milly ako hapa hivi.
Yeah. Uh-huh.
At least hata nimjulie hali nijue ako aje. Mambo Milly?
Poa sana.
Uko aje Milly?
Mimi niko poa.
Life imekuwaje since airport?
Mi life yangu since airport mlinidisappoint sana. Kwa sababu tangu nitoke huko sijakuwa na amani by the way, sijakuwa na peace at all. Kila mtu ananipigia simu about nini kitu yenye ili happen huko airport, na mimi sikuwa najua ita happen kitu kaa hiyo. So hiyo ndio kitu inanisumbua kabisa.
Na mtoi Ella na the dad?
Ella ako sawa. Ella ako sawa kabisa.
Sijaona leo kumeenda aje.
Haezi kuja hapa juu hiyo haimuhusu. Ella haimuhusu kabisa kukuja hapa.
George,
Yep.
hizo drama najua wenyewe hazikuwa fiti. Na we kama George nataka useme venye ulikuwa umeanza kuelezea. Imekuwaje mtoi imekuwaje?
First of all, wacha nikwambie bro, unajua as a man usipokuwa strong, kuna kitu inaitwa depression na depression is real.
Ni kweli.
So kitu kama hiyo kufanyikia haswa mtu kama mimi naona tu ni venye nilikuwa strong, alafu kale ka kijana unajua ayana alikubali tu, alikubali kama si hata yeye kunipatia moyo akaniambia kwamba daddy, Sawa, kama mama amekubali kufanya hivyo, wacha tu tujikaze sisi. Hata lakini hakayuko poa. Hata unaona hata yeye saizi hayuko around. Na hizo kaligonjeka.
Nini imekuwa mbaya?
Unajua mtoto naye ni kama anakuwa na shida, anakuwa na shida tu. Yaani akishtuliwa hivi kidogo, heartbeat ni zinaenda zikiwa zime increase. So akayuko poa. Hizo siku mbili kwanza vile tangu tulipotoka pale, hizo siku zenye zilifuatana kama mbili hivi, alikuwa hasikii poa kabisa. Hayuko poa hata saizi. Hakayuko poa. In fact nataka hata niharakishe tu tutoke hapa hivi niende nimwatch, niende nimwangalie. Kwa sababu kuna medications pia anapaswa kuchukua. Anapaswa kumeza masaa fulani hivi. So napaswa kutoka pia hapa hivi mapema niende nimwangalie.
Milly, ulikuwa umeniambia kuna shida maybe watu nini mbaya?
Okay, mi shida yangu ni nyinyi, nilipokuwa nikikuja airport, mi sikuambiwa kama kuna msee anakam, sawa? Na mimi mamangu aliona hizo clips, babangu aliona hizo clips, watu wangu wote, ma relative wote wameona hizo clips. So kila mtu ananiingililia. Sasa unaona? Na ni kitu si poa. Ni kitu inanisumbua akili, hainipei peace kabisa.
But Milly, si hata ukiangalia reaction yako ilikuwa fair kweli?
Reaction yangu hata kama haikuwa fair, unajua mimi sikuita Joe akuje airport. So unaona? Kuna vitu zingine lazima ungoje kwanza. Juu mimi hiyo nini hiyo surprise, mimi sikuwa natarajia kitu kama hiyo itatokea by the way. Sikuwa natarajia kitu kama hiyo itatokea. Na hata makamera. Unajua hiyo kitu ya kuleta kamera, mtu akitoka place na hujamwambia, unaona it makes sense.
Unajua ilikuwa ni surprise, tulikuwa tumekupangia, lakini sasa vitu zenye, yani venye uligeuka, unajua wewe hata ndio uliharibu kabisa. Mimi hatukuwa tumeweka ati sasa nimeleta kamera zikuje zianze kuadvertise, sijui ati utakuja kufanya fanya hivyo.
Sasa unaona hiyo drama yenye ilitokea. Wewe si unaona mambo yenye imetokea. Hadi kila mtu ananichukia kwetu, anaona kama mimi ni mbaya.
Na Milly, una complain watu wanaona wewe ni mbaya. But ukiangalia hata venye mtoto alikuwa anaongelesha baba yake, of course hata kama ni wewe ungesema
Hata kwanza nataka nimuulize venye alikuwa anaambia mtoto. Sasa hizi sisi ni watu wazima, sasa hata watoto hawako. Sasa tunaweza tukaongea tu tuulizane maswali. Yaani mama, hivyo kabisa ndio ulienda kufunza mtoto? Unajua hiyo kitu imenikula kichwa sana mpaka najiuliza maswali ya elfu lele ulela. Hivyo ndivyo unaweza funza mtoto ama ilikuwa tu ni hiyo siku labda hata yeye hakuwa in her moods, labda hakuwa anataka kuniongelesha?
Hapana, huyu mtoto lazima tu ningemwambia ukweli. Unaona? Lazima ningeambia ukweli mtoto babake ni nani, kwa sababu jua wewe si baba mtoto wangu na unajua. Mimi sikuwa nimekwambia unilelee mtoto. So mtoto ni wangu na lazima ningemwambia baba yake kwa sababu mtoto ana grow. Na kuna siku tu angekuja ajue huyo si baba yake. Ningeanza kumexplainia akiwa mkubwa. Hiyo it makes sense.
Milly, pale airport kama niko tu sawa, nilisikia ukisema haukuwa unapenda huyu mwanaume. Ni nini inaweza kudrive? Mbona uliamua tu huyu msee amekupata ukiwa na mimba, eh? Na bado unaishi na yeye na unajua deep inside hakuna mapenzi. Mbona ufanye kitu kama hiyo?
Ona, mimi sikuwa na otherwise, sawa? Na unajua tu mwanamke akipata ball na ana job, ana place ya kuenda, obvious anaweza fanya anything ndio ili hiyo mimba ikue. So unaona? Mimi nikapata juu na alikuwa amesema atafanya nini, lakini mimi sikuwa nampenda. Yaani niambia atanilelea mtoto, as in atanipenda na ball, lakini mimi sikuwa na feeling.
Lakini singekuuma, si, I couldn't have beaten you kama ungekuwa wakati huo tu open, ukuwe open hearted uniambie like George, mimi sitaki hivi na hivi na hivi, unaona? Lakini sasa hizi wakati mi naona umeenda umeupgrade huko sasa hizi, unajua ungeniambia mapema at least ningejipanga. Lakini mpaka sasa hizi sasa hata wewe ufanyiwe kitu kama hiyo kweli utahisi aje?
Sasa ningekwambia mapema, tuseme ningekwambia mapema, ningeenda wapi na mtoto wangu basi? Mimi kitu yenye nilikuwa nataka ni mtoto wangu tu agrow kwa sababu sikuwa na otherwise. Sikuwa na singejinini mwenyewe juu sikuwa na job, mtoto angegrow aje? Mimi nilikupenda kwa sababu nilikuwa nataka mtoto wangu agrow na apate place ya kuishi poa.
Ngoja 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 nimuulize, ni sawa. So sasa hizi hivyo ndivyo umeona. Swali yangu ni hawa watoto wawili. Sasa hizi unaona sasa tumeanza mvutano kushoto kulia. Mtoto saizi msichana sijui hata ako wapi, sijamuona. Kijana hujui mahali yako. Sasa unataka hawa watoto waishi aje? How will they, wataishi aje?
Okay, mimi mtoto wangu ako na baba yake. Sawa Joe. Na ukinioa hata na hiyo ball, seti baba yake alikuwa amekataa ball. Ni venye baba yake hakuwa around. Na mimi nikipata hiyo ball hata baba yake hakujua kama niko na ball. So yeye hakuwa around. Na ndio maana mimi ilibidi nifanye nini, nikuitikie wewe ndio nipate place ya kuishi.
Milly, Niko na swali nataka kuuliza. Umesema mtoto ako na babake. Na by the time mlikuwa unapatana na Joe hapa hivi, mlikuwa in communication na baba ya mtoto?
Baba mtoto wangu tumeongea naye hata nikiwa bado na ball ikiwa miezi 9 ndio tulianza kuongea na baba mtoto wangu. Sasa unaona? Na singeacha, nisingetoka kwa Joe ati niende nizalie penye place ya baba nini, baba mtoto wangu wako. So unaona?
Alikuwa wapi?
Wewe usitake jua hata yeye kuhusu.
So wakati ulikuwa unaishi bado mlikuwa mnaongea naye? Sio? Mlikuwa mnaongea naye bado?
Yes, tulikuwa tunaongea, si ni baba mtoto wangu, nitakosaje kuongea naye na ndio blood yake ndio niko naye nimebeba.
So mbona ungemwambia tu mapema, mwambie bro iko hivi na hivi, kwa sababu unajua hiyo hata kwa watoto inaleta picture mbaya, eh? Kwa sababu kitu watu waliona airport, surely hata ingekuwa ni wewe, ungekuwa hata ungekuwa Joe ungefurahia, eh?
Wewe mimi sikatai, singefurahia, nilifanya kitu mbaya sikatai, lakini was it possible yeye akuje na nini na makamera? Sangeniambia ananikujia hata basi. Mimi ningejua aje ananikujia ndio ni nini? Unaona? Ai, mimi hapana. Mimi hiyo sikufurahia kabisa. Hiyo time aliniambush, mimi sikufurahia. Sasa ningemwambia aje ama ningereact aje? Alafu plus mtoto mwenyewe ashajua babake.
Okay, ngoja. Ni sawa, ashajua mtoto wake ama ashajua babake. Hebu muulize ni kwa nini alikataa mtoto. Muulize tu, hata sasa kumuuliza mimi nimechoka. Muulize.
Milly, umesema watu wanasema wewe ni mbaya. Eh? Na the reason watu wanasema wewe ni mbaya inaonekana tu, iko tu wazi, ulianika tu wazi. Eh?
Hakuna kitu alificha.
Hadi mtoto anakupigia magoti, anakuambia mam, mam, na unakataa mtoto. Ni kwa nini ukatae mtoto wako Milly? Mama anakataa mtoto. Mbona ufanye hivyo?
Okay, mimi first of all, huyu mwanaume mwenye tulikuwa na yeye, yeye alikuwa anajua niko na huyu mtoto mmoja Ella. Unaona? Na huyu mtu tumestruggle, amenitoa mbali huyo msee mwenye tulikuwa na yeye. Alinitoa mbali na yeye ndiye alifanya nifike place yenye nilikuwa nimefika. Hadi hiyo job venye nilipata. Just katai alipata do nikaenda wapi majuu. Lakini huyo msee mwenye uliona, huyo ndiye at least alinishikilia. Na mimi sikuwa nimemwambia niko na mtoto mwingine. So hakuna venye ningesema hapo airport mimi niko na mtoto mwingine na yeye anajua mtoto msichana peke yake.
Na hata kama okay, umesema hiyo ndio reason. Na si at least hata pale airport juu ulikuwa unaona kuna kamera za nini. Si unge at least
Si hata angekubali basi, hata ajaribu kuficha white.
Mimi siwezi kubali. Siwezi kubali nipoteze kitu kubwa, niitikie vitu zenye mimi hazininini kwa maisha by the way.
Okay, sasa saizi venye unasema oh, unapigiwa masimu sijui na akina nani, akina nani, akina nani au unasema simu unapigiwa mingi sana. So sasa ishaharibika, sasa itakuwaje? Vitu zimechomeka, sasa umeharibu.
Si imechomeka hivyo.
Everything is image iko tinted.
Mimi sikatai imechomeka, mimi hata sitaki kujua mambo yao, lakini mimi kitu yenye najua niko na baba mtoto wangu. Sawa? Mimi niko na baba ya mtoto wangu, na huyo baba ya mtoto wangu kitu yenye najua ana atanini, ataweza kunini mtoto wangu. Ataweza kumpea life poa badala nirudiane na mtu kama wewe. Mwenye hata bado nimekuja nimepata bado uko tu hiyo place moja.
So ni umaskini tu bado una insist ni umaskini.
Mimi siwezi kukaa na wewe by the way, siwezi. Na mtoto wangu hawezi kaa na wewe kwa sababu mtoto wangu nimemfunza life poa at least. Alafu tena nikuje nimlete kwa tena kwa shida. Hiyo ita make sense.
But Milly, u jamaa se Joe, uliniambia ulikuwa na gari?
Yeah. Ni kabisa nilikuwa na gari. Hata nilikuwa na Uber ilikuwa.
Ulikuwa unafanya Uber. Ukachukua gari yako, ukauza sababu ya Milly hapa ende majuu. So si understand Milly, mbona unasema story ya umaskini na huyu jamaa kupata gari si rahisi, kupata gari si rahisi. At least kulikuwa na light inaonekana hapo mbele. Hapo mbele angekuja
Tulikuwa na future. By the way tulikuwa na future ukweli kabisa. Si ati ni kitu ilikuwa ya kubahatisha bro.
Ona Victor, acha nikwambie, unaona hiyo gari yenye anaongelelea? Pesa zangu ziko hapo ndani. Unaona? Nitaendelea tu kumwambia do zangu ziko hapo ndani. Yeye pesa zake zilikuwa kidogo sana hapo ndani. Nilikuwa na hustle, nafua manguo, tuna save si wote. Sasa kuuza hiyo nini hata mimi ilikuwa hata mimi pia mimi pesa zangu zilikuwa hapo ndani. So haiwezi sema ati yeye peke yake ndiye aliumia. Pia zangu zilikuwa hapo ndani.
Joe, ni kweli mlisaidia na Milly kubuy gari?
Yeah, hakuna kitu kama hiyo. Sasa wewe unaweza kubaliana na yeye kwamba kama anajua kwamba alikuwa na pesa, si angejiunua yeye mwenyewe ajipeleke. Angejiunua yeye mwenyewe ajipeleke. Mimi ndio nilicontribute a lot. Mimi ndio nilitoa pesa mingi hapo ndani, nikaeka ili aende. Otherwise kama angekuwa na pesa yeye angejipeleka. Angejipeleka yeye mwenyewe. Si ati alikuwa na pesa. Hakuna do alikuwa nao, aache kudanganya.
Sawa, hakuna do. Acha aseme hakuna do. Unaona? Mimi mwenyewe ndo najua life yenye nilikuwa naishi na life yenye yeye alikuwa anaishi. Wacha nikwambie, Victor nani Joe Alikuwa anaenda mjengo, si ndio? Hiyo time watu hiyo walikuwa wadogo, so hatukuwa na hiyo nini mingi ya kufanya nini, ya ku struggle. So tukasave pesa sisi wote, tulikuwa tunajikaza. Yeye anaenda huku place yenye job yote inapatikana anaenda, mimi na mimi pia naye naenda, tunakuja tunaweka pesa pamoja, si unaona?
Acha kunifurahisha. Sasa utafulia watu wangapi? Doo zenye zilikuwa zinahitajika hapo bro.
Siku na sio kufua peke yake nilikuwa nafua, nilikuwa nafanya kazi different.
Ngoja, acha tuseme ati kazi different. Kufanya kazi uende hata kama ni kupiga raundi, enda hata ama mafua yao wenye wanafua hivi round. Mtu atafua siku ngapi ndiye aende ajaze apate amepata karibu something like a 1 million. Kwa sababu hiyo ndio pesa ilikuwa inahitajika.
Ni ngumu, ni ngumu.
Hebu mwambie tu, mwambie, hebu muulize hiyo gari ndiyo anunue, tulikaa for how long ndio akanunua hiyo gari?
Jo, gari ilika for how long? Milly amesema nikuulize.
Juu yeye alikuwa anataka kazi.
Ilika for how long?
Unaona? Yeye hakukuwa yani hakuwa anataka hizo kazi za kutembea. Alikuwa anataka at least kazi yenye itakuwa inaleta nini. So tukasema wacha tu save pesa, tupate nini gari yenye at least juu yeye anajua kuendesha gari na anajua hizo mambo na magari. Ndio tukasema acha tubuy gari, alafu ndio afanye ikuwe nini Uber.
Lakini agreement yetu si ilikuwa ni kwamba ni sawa, tumeifanya Uber, gari tumepata hizo pesa zenye zimepatikana tumezileta, sawa.
Unaona?
Agreement si ilikuwa ni kwamba wacha ni kwa sababu you remember very well na nilikwambia, so unakumbuka bro, nilikwambia kwamba hii opportunity ilikuwa imetokea, ilikuwa ni yangu.
Ilikuwa ni uliniambia bro kweli, uliniambia ilikuwa ni yako.
Ilikuwa ni mimi niende, si ndio? Sasa kama tulikuwa tumeagriana kwamba wacha tuende tuuze ama niuze hii ndio wewe nikufadhili upate transport uende. Hii vitu yenye unakuja kunifanyia, mbona hii mgeuko hivi kweli? Hii mgeuko hii ni ya nini hata wewe?
Milly, at least unaweza jibu hiyo swali. Ndio umesema
Yaani kabisa if you can remember basi wewe weka hizo shida zenye ulipitia, ulienda ukafua, sijui ulifanya nini, ulifanya nini. Mimi pia ndio naenda najituma, naenda mjei, nijikaze nilete. Wewe huwezi onea mtu hata huruma uone kweli huyu mtu alikuwa anaenda anabeba mawe mpaka ma fourth floor huko, napandisha mamawe huko juu kabisa. Huwezi onea mtu huruma kabisa.
Kwa sababu nakumbuka Joe pia tukiwa hapa before kuje tukikungojea alikuwa ameniambia walipitia life, hata kuna time walikuwa wanakula mandizi na ugali, eh? Kwa sababu ya ile impact, ile financial impact alipata sababu ya kwenda majuu Milly. Alafu anakuja anapata what you did kwa airport. Unaona?
Mi shida yangu sio kukula manini na manini. Unaona? Hata kama yeye alikula hata kama alikula hizo
Mimi sijali, sasa ni mtu unaweza ambia ati nini nini. Hata umwambie nini, nataka nililala njaa, unaona she cares.
hata kama alikula mi wacha alale kwa sababu yeye ni mwanaume, inafaa jue venye atahustle apate kitu kwa nyumba, si unaona?
Unaona?
So akiniambia mimi ati sijui amekula mandizi, amekula sijui maugali bure ama nini, mimi hainihusu. Si unaona? Hainihusu kabisa because hiyo life nilipitia. Na hiyo kutoka venye nilitoka hapo nikaenda, sikatai, si ulikuwa wote wanne, lakini venye ulikuwa umebaki peke yako na nani?
Ulipitia tukiwa na wewe, sio?
Kwani ungeweza kuhandle mtoto na nini? Eh? Au ungeweza tu kutafuta pesa yako na mtoto nini ukule vizuri? Lazima uanze kuambia watu venye umekula mandizi.
Na Milly, nataka kuuliza, ulikuwa umesema kuna baba mtoto wako.
Eh, baba mtoto wako na si ule mwenye alikuwa airport.
Eh?
My friend, huyu mwanamke amechanganya. Si unasikia sasa? Yaani ni drama after drama. Sikia vitu sasa.
Yaani mwenye alikuwa airport si baba ya mtoto. Sasa mwenye alikuwa airport ni nani sasa? Huyo so unamchukua kama nani?
Mwenye alikuwa airport ni mtu mwenye alinisupport.
So in short, tunaweza sema wewe
In short hata ule basi atacho. Kwa sababu hata mimi nilimsupport. Sasa hata ule bado tu utakuja kukaa tena na hivi akusupport, pesa zikiisha tena aende.
so in short Milly, unataka kuniambia wewe kazi yako ni kuuse na kudump.
Si kazi yangu kuuse, sawa? Huyo ni mtu mwenye alipata, alinitaka na alikuwa niliona huyu msee ako na at least na dreams. Unaona, za hii life. Hii life ukikaa kwa hii maisha lazima ufocus, lazima ujue utafanikiwa aje. Si kukaa tu place moja.